Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika kuelezana faida ambazo zinapatikana katika Qur'an al-Karim kupitia mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa iliyopita tulielezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Talaq. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Taghabun. Mmoja katika wanachuoni anasema kwamba Suratul Taghabun hii, ikiwa wewe una hofu na uongozi wako uliokuwa nao, pengine wewe ni kiongozi, lakini ile kabineti yako ukawa una hofu nayo kwamba inakugeuka na ukawa na wasiwasi nao kwamba inaweza ikakudhuru kwa kukufanyia mabaya, basi kila siku unapotoka nyumbani kwako kabla ya kwenda kazini, isome hii Suratul Taghabun mara moja tu, kisha toka nenda zako kazini. Kama wale watu wako wanakuzunguka, wanakufanyia hasadi, wanakufanyia sihiri, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hawatoweza kufanyia ubaya wote. Au ikiwa we ni mtu ambaye unataka uende kuombe kazi sehemu fulani, lakini yule kiongozi unamuogopa, pengine ni mtu wa shari, au pengine ni mtu ambaye hapendi sana kukaa pamoja na watu, na wewe ukawa unamuogopa kiongozi yule, basi kabla kutoka nyumbani kwako soma Suratul Taghabun mara moja, kisha nenda kaombe kazi, nenda kwa kiongozi, nenda kaongee na mtu fulani ambaye wewe una hofu naye. Allah subhanahu wa ta'ala atakuondosha hofu yako kwenye kifua chako. Kwa sura hii ni nzuri, inatumika kwa viongozi na inatumika kwa raia, na namna kutumika kwake inakuwa ni kama hivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah soma sura hii ili Mwenyezi Mungu akujalie uwe ni mtu mwenye kupata lile jambo ambalo unalitaka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Ukitaka kuungwa kwenye group langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.